Lima TV, uvungu wa habari.
Bakari Mwamnyeto, mambo yanakwendaje baada ya mchezo wa kwanza sasa kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata?
Tunashukuru mpaka sasa hivi tumeweza mchezo salama salimini, hakuna mtu ambaye mwenye majeraha. Lakini tushapoteza mchezo wa kwanza. Sasa hivi focus yetu ni mchezo wa pili ambao na Zambia. Kwa hiyo wachezaji akili yao, miili yao mpaka na fikra zao kuelekea mchezo wa Zambia, mechi ya pili.
Hali kiujumla kwa wachezaji iko namna gani kwenu?
Sisi tuna morali ya juu sababu tumefungwa mechi ya kwanza lakini goli nyingi, goli tatu, lakini kwa timu bora. Kwa hiyo tunakutana na Zambia, nao pia ni wazuri kama sisi tulivyokuwa wazuri, lakini tunajitahidi katika mechi ya Zambia tuweze kupata matokeo ili kundi liweze kuwa jepesi kwetu.
Kundi sasa ni alama 3 kwa wanaoongoza, alama moja moja kwa wanaofuatia, na Tanzania ikiwa bado haina alama yoyote. Hii mnaionaje?
Sisi sasa tunaona kama kundi kwetu bado lipo, kila mtu yote anaweza kupita katika hili kundi. Kwa hiyo tuna focus mpaka sasa hivi ni mechi yetu ya pili tuweze kupata matokeo, basi kundi litakuwa jepesi zaidi kwetu. Na uzuri wake tunaweza naye ambaye hajacheza naye mechi yote. Kwa hiyo tukimfunga sisi hapa itakuwa sisi tupo juu yake na kuweza kupata urahisi wa hili kundi.
Yeah, tunashukuru Mungu tuko sawa. Baada ya mechi jana, leo tulikuwa na recovery session na watu ambao hawakupata dakika nyingi jana ambao hawakucheza nafikiri wametrain, so nafikiri tupo tunaendelea vizuri kabisa.
Na kikosi kwa ujumla, mnaonaje mambo ambavyo yanakwenda baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, lakini sasa mkiwa mnatazama mchezo ambao unafuata dhidi ya Zambia?
Nafikiri kikosi kipo positive, watu wote wako positive, vichwa viko juu. Nafikiri mchezo ushapita na matokeo yashatokea, lakini ukiangalia hali ya wachezaji, hata team talk ya coach leo ilikuwa very positive. Kwa hiyo naamini hata kwa wachezaji kila kitu kitaendelea kwa positive na game inayokuja nafikiri tutapata matokeo.
Hali ya kundi mnavyoitazama, inawapa morali ya kiasi gani kuhakikisha kwamba michezo ambayo inafuata kufanya vizuri ili muweze kutoboa katika kundi?
Kwa sababu tushapoteza pointi 3 kati ya 9, zilizobaki sasa hivi za kupigania ni pointi 6. So nafikiri inabidi tupambane kadri tunavyoweza tuweze kupata matokeo katika mchezo ujao. Then tukipata matokeo katika mchezo unaokuja itatupa picha ya nini kilichopo mbele yetu. Yep.
Nimemsikiliza ndugu yangu hapa HIMID Mao Mkami Ninja. Watu wengi hawajui kama jina lake Ninja, anaitwa Ninja. Mazoezi yetu haya leo tumefanya recover, lakini tuna mchezo wetu mbele yetu kesho kutwa. Tumejiandaa vizuri na tunaomba Watanzania wazidi kutuombea. Kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri, hatutowaangusha. Tunajua mchezo wa kwanza wameumia kwa matokeo ambayo yametokea, lakini mchezo unaofuata huu na tutafanya vizuri. Watanzania wasichoke kutuombea.
Banda, unasemaje? Banda. Njoo, njoo Banda. Njoo Banda, njoo. Vipi?
Poa tu.
Mambo?
Mambo fresh.
Shwari.
Fresh.
Maandalizi yanaendaje?
No, maandalizi mazuri kwa sababu tumepoteza mechi ya kwanza lakini hatujatoka kwenye mbio za kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo tumepoteza mechi ya kwanza, tumerudi tena mazoezini siku ya leo kujipanga kwa mchezo unaofuata.
MSUVA na Himidi wanasema kwamba nafasi bado ipo, tukitazama kundi jinsi lilivyo, alama 3 kwa anayeongoza, alama moja moja kwa wanaofuatia.
Nafasi bado ipo kubwa sana kwa sababu kupoteza mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba tayari umeshatoka katika mbio za kwenda kwenye raundi inayofuata. Kuna mechi mbili kubwa, tunacheza na Zambia, tunacheza na Kongo. Tunarudi tena uwanjani kupambana kwa ajili ya kupata matokeo, hakuna kitu chengine.
Poa. Ya, baada ya mchezo wetu wa kwanza, mchezo wa ufunguzi ambao tumecheza dhidi ya Morocco, kikosi kimefanya mazoezi leo, ikiwa ni mazoezi mepesi ya kurejesha miili. Kwa hiyo wachezaji kama ambavyo unaona wakiendelea na mazoezi na hali ya kikosi iko vizuri kabisa. Tukiwa sasa tunatazama mchezo ambao unafuata tukicheza dhidi ya Zambia, na wachezaji wote wapo katika hali nzuri kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, michezo ya AFCON 2023 ambayo inaendelea hapa Ivory Coast. Tumepoteza mchezo wa kwanza ambao kiukweli kabisa kwamba ukiangalia kundi kwa namna ambavyo limekaa bado nafasi ipo ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu unaona kwamba mtu ambaye anaongoza ana alama 3, lakini wengine ambao wanafuatia wana alama moja moja. Sisi bado hatuna alama yoyote. Kwa hiyo utaona kwamba bado tuna michezo miwili ambayo manake bado inaweza kutupatia alama za juu zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kutoka kwenye hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua.
Ambayo inafuata. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kuwa na timu, tuendelee kuiombea timu, tuwe nyuma ya timu kuhakikisha kwamba kikosi chetu tunaenda nacho pamoja na bendera ya Tanzania inaendelea kupepea vizuri hapa Ivory Coast.
Lima TV, uvungu wa habari.